Hatari kweli kweli.
Ehe, karibu.
Karibu tupe vitu. Umeonaje timu yako mpya?
Karibu. Karibu.
Jana ambavyo imegusa.
Na hapa naomba niweke let me
Karibu, karibu Imasa, karibu.
Karibu Martha.
make one thing clear.
Kwa kweli
Kama timu yako weekend haijashinda, usiwe na kielele.
Ya, na usiwe na muda wa kuzungumza.
kushinda hakuna shida
Sijui umepata draw sijui nini, haituhusu.
Sijui draw.
Sisi
Aha.
kama haijashinda, ila sisi tumetoa sare sisi.
tunaongelea ushindi. Nani? Kina nani?
Sasa imeshinda.
Sisi imeshinda hiyo.
Sisi tunazungumzia timu
Imeshinda.
Timu
zilizoshinda.
Kwani timu yake imeshinda?
zilizoshinda tu bro.
3 goals.
Hii imeshinda.
Hebu mwambie wewe.
Amechama. Tuondoke
Unajua Chisano ndo mtu pekee ambaye amewahi kuishabikia Chelsea, ameshawahi kuishabikia City,
G G M.
Sunderland.
ameshabikia, yani nakwambia kashabikia ile ikashuka daraja ikapanda Everton, alishamaga kawaga Aston Villa,
Hadi Coventry.
Jamani, msishangae sana.
timu zote EPL.
Maneno hayo sio mageni jijini Dar es Salaam.
Na sasa umehamia rasmi.
Ndio.
Na sasa nitatangaza. Mimi si mwana
Kumbe bado haja okay.
Lakini anaishabikia timu kuliko sisi wenyeji, ndio kinachotuuma.
Mimi bwana, kilichonifurahisha bwana katika ushindi wetu wa jana.
Weka wazi. Wewe umekuwa ushindi na nani?
Ndio katika ushindi wetu wa jana.
Ushindi wetu, mbona unaingilia mazungumzo yetu?
Dhidi ya Leicester.
Ushindi na nani?
Na cheo mimi nakuhitaji hapa hapa.
Dhidi ya Leicester City.
Wewe utanisaidia kumuuliza Man City ilikuwaje timu yake ya zamani.
Sasa hiyo ndo wenyewe.
3 goals.
Sasa nisikize chini.
Tuwe tuweke vizuri kwanza. 3 goals, ndio. 3 points.
Hii Man U hii.
Clean sheet.
Na tangu ondoke Ten Hag, Bruno amezaliwa upya.
Casemiro.
Goli 5, assist 3.
Assist tano.
Huyo ni Bruno Fernandes.
Huyo Alejandro Garnacho alikuwa anasemwa sema.
Ndio sasa nataka niseme huyo huyo mwaka 2020 kwenye mechi ya Clasico, Cristiano alifunga goli kama alofunga jana Alejandro Garnacho.
Aha. Yeah.
Spectacular. Yani ukiangalia alivyokevu. Unajua Arsenal wana wachezaji kama kina Martinelli, kina Trossard. Hajawahi kufunga magoli kama yale.
Martinelli kafunga goli jana, sijui unazungumzia nini?
Hatuwezi kusema kuongea magoli ya papatu papatu. Sisi tunaongea magoli ambayo yanafungwa kwenye physics unapima. Yaani lile goli unaweza ukaangalia oscillation za pendulum bob. Alafu ukiangalia na alivyospin ule mpira kwenye curve.
Alafu kwenye
That was outstanding goal.
outstanding Thunderbolt.
Mimi nimemshabikia Ruud van Nistelrooy akiwa kama mchezaji. Leo hii namshabikia kama kocha.
Umechoka.
Na niliona imeandikwa pale Ruud please stay. Yeah.
Hajapoteza unajua hata mechi moja.
Apotezaje?
Kacheza na hawa wa Chelsea hawa juzi kati hapa. Chelsea wamelazimisha sare Old Trafford.
Ani mimi pia naomba nichukue nafasi hii kumwomba samahani Manuel Ugarte.
Umeona kazi aliyofanya jana?
Ile mechi ya Chelsea kidogo kuna namna ile kwa kwenye ile pick. Jana mwanangu yeye ndiye alikuwa anazima pale kati mzee.
Timu yenyewe mbovu mmecheza nayo.
Timu mbovu ipi babu? Leicester.
Mbovu.
Sasa hivi ni matokeo mfululizo, ni matokeo mfululu, ni raha sana ukiwa Man United muda huu.
Ndio. Huku sasa, huku timu jana Manchester ameshinda 3-0.
Yeye anaongea hivyo wakati timu yake Arsenal last weekend ilifungwa.
Tuanze na City, tuanze na City.
Sasa tuanze na City, yes.
Tunasema sisi tukiwa tunashinda mfululizo.
Tuanze na City.
Kuna watu ni kipigo mfululu.
Mtu wa kupresent sisi humu hatuna, ndo changamoto. Anyway, City wamepoteza mechi 3 mfululizo.
So nne bwana,
4 kumbe.
4.
4.
mechi nne wamepoteza wale.
Naomba.